Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu haya yanayohusiana na afya. Kuna swali ambalo nimeulizwa, watu wanataka wajue kuhusiana na chumvi inayotumika katika vyakula vyetu vya kila siku. Wewe unafikiria nini kuhusu swala zima la chumvi? Sasa leo tunataka tuangalie chumvi bora kuliko zingine. Ingawa tunasema kwamba chumvi zote zaweza kufaa, zinafaa kwa afya, lakini kuna chumvi fulani ambayo of course inakuwa na vitu vingi sana ndani yake, hivyo inaweza ikakufaa maradufu ya. Na ubora huo ama tofauti inaweza ikatokana na usindikaji wa chumvi hiyo, lakini pia madini yaliyomo na uchafu yaliyomo. Kwa hivyo hii inaweza ikatofautisha chumvi moja na nyingine. Chumvi namba moja ni pamoja na chumvi ya Himalaya, tunaita Pink Himalayan Salt. Chumvi ya Himalaya ni chumvi ambayo ni nzuri sana. Kwanza ina madini zaidi ya 80 ikiwemo calcium, magnesium, potassium na zingine nyingi. Hii chumvi ni kiboko. Hii chumvi ni nzuri sana, lakini pia haijasindikwa, kwa hivyo ni unrefined kama zilizo chumvi nyingine. Kwa hivyo yenyewe ni organic, lakini pia chumvi hii haina kemikali nyingi ama haina viambata vya kemikali nyingi kama zilivyo chumvi zingine ambazo tunaenda kuziangalia. Hivyo basi hii chumvi ina uwezo wa kuleta usawa ama husaidia kuleta usawa wa maji katika mwili wako, yaani ile pH ina balance pH, tunaita potential of hydrogen katika mwili wako na kukaa level nzuri sana, na hivyo kupelekea mzunguko wa damu, blood circulation, kwenda vizuri katika mwili wako. Na chumvi namba mbili kwa ubora ama kwa matumizi yako ni sea salt, chumvi ya baharini ama tunaita chumvi ya mawe. Sea salt ni nzuri sana. Kwanza ina madini ambayo ni asilia kutoka katika eneo husika. Mfano, madini inaweza katofautiana kulingana na eneo ambapo chumvi imetolewa baharini. Kuna maeneo mengine kuna madini kwa kiasi kikubwa na maeneo mengine madini kwa kiasi kidogo. Kwa hivyo inatakiwa sasa iwe na madini yake natural, madini yake ya asili kutoka katika eneo hilo, na isiwe na bleaching agents ama iliyoongezwa anti-cracking agents, isiongezwe kwa namna yoyote ile. Hiyo ndio tutasema kwamba ni natural sea salt, ni chumvi ya asili kabisa, inakuwa na madini mengi sana. Kwa hivyo chumvi hiyo inaweza ikapatikana baada ya kuchukua maji ya baharini, alafu tunayachemsha yanakauka, then tunapata chumvi inakuwa nyeupe. Kwa hiyo unaweza ukatumia chumvi yake inakuwa ni kali sana. Na chumvi namba tatu ambayo pia ni nzuri kwa matumizi ni pamoja na Celtic salt. Celtic salt ni chumvi ambayo inapatikana sana nchini Ufaransa. Ufaransa. Hii chumvi ina madini na unyevunyevu ya asili kwa kiasi kikubwa na uhifadhi madini kwa muda mrefu. Ni chumvi ambayo ni nzuri sana, Celtic salt.
Na chumvi namba 4
Na ambayo of course inaweza kuwa na changamoto ama ikaleta changamoto za kiafya ni hii chumvi ya kawaida ambayo tunatumia mezani, tunaita refined table salt. Ni chumvi iliyosafishwa, na hivyo inaposafishwa basi huo mchakato inafanya chumvi hii kupoteza baadhi ya madini, tena kwa wingi, madini inapotea kwa wingi. Lakini baadaye chumvi hii uongezewe kemikali kama anti-cracking agents pamoja na iodine, na ndio maana ukiona chumvi nyingi tunazotumia wanakuambia tumeongeza iodine. Iodine of course ni madini ambayo ni nzuri sana kwenye chumvi kwa sababu pia inazuia hata goita, unaona ya kuliko kutumia chumvi bila kuwepo iodine. Kwa hivyo wanaongeza iodine. Kwa hivyo chumvi hii ikitumika vibaya kwa kiasi kikubwa inaweza ikapelekea shinikizo la damu au pressure katika mwili wako. Hivyo inatakiwa itumike kwa kiasi kidogo, ingawa chumvi ni muhimu sana, lakini inatakiwa itumike kwa kiasi ambacho kinahitajika, unaona, ili iweze kuleta manufaa katika mwili wako. Kwa hivyo chumvi ambazo ni nzuri sana kwa matumizi ni Pink Himalayan salt pamoja na sea salt, chumvi ya baharini. Hizo chumvi ni nzuri sana kwa matumizi. Of course hizi zote Himalayan, Pink Himalayan salt pamoja na sea salt ni nzuri sana kwa matumizi.
Ijulikane kwamba matumizi ya chumvi kupita kiasi, hata kama ni chumvi nzuri, inatakiwa utumie chumvi kwa kiasi ambacho kinahitajika. Ukitumia vibaya, unaweza ukapata madhara makubwa. Hivyo uwe makini katika matumizi ya chumvi. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza chumvi ambayo ni bora zaidi, na hii itakusaidia sana kuwa selective, kuchagua chumvi ambayo ni nzuri kwa afya yako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.